Wafilipi 4 mstari wa 4, alafu pia tutasoma Zaburi 103 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Zaburi 103 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu, wa tano, samahani. Lakini kwanza tusome Wafilipi 4 mstari wa 4. Wafilipi 4 mstari wa 4. Asante sana. Naomba tusome wote. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Zaburi 103. Zaburi 103 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 5. Tukifika hapo Zaburi 103. Kwa haya basi tunaweza soma 1 2 3. E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, usisahau fadhili zake zote. Mbona watu wanaongea kama wako na wasiwasi kidogo? Hebu tuongeze, tusome kwa sauti na mstari wa 3. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mstari wa 4, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Mstari wa 5 ndio mstari wa mwisho. Aushibisha wema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama taa. Bwana Mungu, tunakushukuru tunapoingia katika ibada yetu ya sherehe kwa ajili ya matendo yako makubwa ambayo uliyoyafanya kwetu. Tunakushukuru ni kwa sababu mkono wako Bwana umetuongoza. Tumeona fadhili zako, tumeona pendo lako, tumeuona mkono wako Bwana ukitamalaki. Mahali tumefika ni ushuhuda ya kwamba Mungu ametupendelea, Mungu ametukumbuka, Mungu ametuchagua katika kizazi hiki ili tukaweze kutangaza matendo yake makuu. Tunapoliwakilisha neno lako, tunaposhiriki neno lako Bwana, tunaomba useme nasi, nena na maisha ya kila mmoja wetu. Roho wa Bwana akatuzungumzie kwa namna ambayo tutaweza kupokea baraka kwa pamoja. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana tuseme amina. Amen, amen. Katika somo ambalo tumesoma neno katika ule wa Filipi linasema furahini katika Bwana siku zote, na akasema nasema tena furahini. Haleluya. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Tunaagizwa ama tunachochewa, tunatiwa moyo kwamba tukafurahi katika Bwana, na sio tu siku chache, sio tu siku fulani. Tunaambiwa tufurahi katika Bwana siku zote. Yaani tunafurahi katika Bwana Jumatatu, tunafurahi siku katika Bwana Jumanne, tunafurahi katika Bwana wakati kunanyesha, tunafurahi katika Bwana siku kuna kiangazi. Yaani unafurahi katika Bwana wakati umeshiba, unafurahi katika Bwana kwa sababu wakati hata kuna njaa, unafurahi katika Bwana ukiwa unaumwa, unafurahi katika Bwana ukiwa una uzima, unafurahi wakati watoto wako wanaendelea vizuri, lakini bado unafurahi katika Bwana wakati unang'ang'ana kuwatengeneza wale watoto. Furaha ya Bwana haiangazii, ama furaha ya Bwana haipo kama haiji kwa sababu ya vile hali ilivyo. Naomba useme amina. Hatufurahi kwa sababu mambo yanatuendea vizuri. Eti wakati mambo hayaendi vizuri sasa tunakuwa na uso mrefu. Tunafurahi siku zote. Iwe tumeamka wazima, tunamfurahia Bwana. Iwe tumeamka tunaumwa, tunamfurahia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Haleluya. Katika kitabu cha Nehemia mlango nafikiri wa 8 inasema ya kwamba Katika Bwana kwa njia ya kumfurahikia. Amen. Wakati kuna vita nyumbani, ili uweze kushinda yule muovu, wakati vita vimeinuka, wakati mwingine hamuelewani, wakati mwingine mambo hayaendi vizuri, ili uweze kushinda ile hali, sio wakati wa kuvaa sura mrefu, sura ambayo inasononeka. Ni wakati wa kusema haidhuru, namshukuru Mungu kwa sababu haya yanapita. Namshukuru Mungu kwa sababu haya ni mawimbi yanapita, ni upepo, ni mawingu yanapita. Yaani unamfurahia Bwana hata kama hali haiendi vizuri. Amen. Kuna watu wanafurahi hapa wakati wanaenda kibarua, wakati unalipwa kamshahara eti, hata wakati umeenda ukatafuta kazi ukakosa, furahie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Bwana siyo ya siku fulani ama siku fulani. Kwa hivyo sisi kwetu tunapoingia katika siku ya kusherehekea, mtu anaweza kuuliza tufurahie nini? Na kuna wakati tulikabiliwa na upinzani tulipokuwa tunatafuta kujenga nyumba ya Mungu mahali hapa. Tutafurahia nini? Na kuna wakati tulipokuwa tunaendelea na ujenzi, tulipelewa na hela, tukawa kazi haiwezi kuendelea kwa sababu ya mapungufu. Tutafurahia nini? Na kuna wakati tulijaribu kufanya kazi lakini mafundi wakawa wametuzingua. Tutafurahia nini? Na vile tumekumbana na changamoto nyingi hapa katikati. Tuna kitu cha kufurahia kwamba Bwana amekuwa mwema. Sema amina. Kuna wakati unasikia kwamba ulaumu, ulalamike, lakini ukikumbuka Bwana ndiye alikupatia ushindi baada ya ile hali, bado moyo wako unafunguka. Moyo wako unasema nitamfurahia Bwana, maana amesikia kilio changu, amenitendea. Haleluya! Yaani unafurahia Bwana kwa sababu sio kwa ile hali umepitia, lakini kwa mahali ulipo. Bwana atukuzwe. Leo hii kama kanisa tunamfurahia Bwana kwa sababu ya mahali ametufikisha. Haleluya. Tunamfurahia Bwana kwa sababu ya mahali tulipo. Hatuangalii changamoto ambazo tumekumbana nazo, hatuhesabu yale mambo ambayo tumeng'ang'ana nayo katika hii safari, lakini mahali tumefika tumemuona Bwana. Mwambie mwenzako tumemuona Bwana. Tumemuona Bwana. Amen. Wakati mwingine tulivunjwa moyo kule nje, lakini tukajitia moyo katika Bwana. Wakati mwingine tulisimangwa, lakini katika Bwana tukajitia moyo. Angalia mahali tumefika. Tungewasikiza wale, saa hii hatungekuwa mahali tumefika. Tungesikiza hayo maneno ya wanadamu, saa hii hatungekuwa mahali hapa. Lakini tulijitia moyo katika Bwana. Hiyo ndiyo nguvu imetusimamisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sherehe ni nini? Sherehe ni wakati uliotengwa wa kukumbuka mambo mazuri ambayo Bwana amefanya kwetu. Ni muda uliotengwa wa kukumbuka mambo mazuri. Hatukumbuki yale mabaya. Bwana atukuzwe. Tunakumbuka yale mazuri. Kuna wakati uliamka hali ikawa hairuhusu kufika kanisani kwa sababu ulikuwa unaumwa. Wakati mwingine nikifuatilia watu nauliza, mbona sijakuona kwa ibada? Mtu anakuambia nilikuwa ninaumwa. Lakini unakuta ibada inayofuata, wiki inayofuata, unakuta yule mtu yuko kanisani. Tunamshukuru Mungu kwa siku uliyofika kanisani, hatumlaumu Mungu kwa siku ulikosa kuingia. Amen. Yaani sherehe yetu ni kwamba tuna ushindi licha ya kwamba kumekuwa na hizo changamoto zote, lakini Bwana ametuongoza. Bwana atukuzwe. Kuna siku nimeitwa nikaambiwa mnapigia watu makelele, punguzeni kelele. Naitwa ofisini. Sikumbuki hayo. Ninakumbuka ya kwamba licha ya kwamba nimeenda na nikaonywa, lakini hata sasa tunaendelea na ibada na marafiki na majirani zetu wameridhika. Tumejaribu kupunguza sauti, tumejaribu kuendana na vile tusiwe kero na tusiwabugugu majirani zetu. Neema ya Bwana inatubeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatuangalii yale mambo yalitishia ama yale mambo yalivunja moyo, tunaangalia ni kitu gani Bwana amefanya mazuri Ambayo Bwana aliyotufanyia. Bwana atukuzwe. Sherehe moja, kama unaandika, ni yani sherehe inaelekeza watu ama inawaonyesha watu mahali wametoka, kile ambacho Mungu amewafanyia na ule ushindi ambao Mungu amewatengenezea, amewafanyia. Bwana Yesu asifiwe. It is pointing them to things that God has done for them at the past. Yaani wanaangalia mahali Mungu amewatoa. Unaangalia vile ulivyokuwa mpweke, lakini sasa Mungu amekupatia marafiki. Unaangalia vile ulikuwa watu hawakutambui. Kuna wakati hata hakuna mtu yani kuna mahali unafika unaona mtu hata watu hawamjali, wanafanya maamuzi na hawakujali, hawaangalii udhaifu wako, hawaangalii mapungufu uliyo nayo, wanasema ah, wewe ni nini sasa? Wakati tulikuwa tunajenga hii nyumba, wale wanaingilia mlango huu, unaona kuna njia mbili za kuingia. Kuna zile ngazi ambazo zinapanda na kuna haka kamteremko. Hako kamteremko nani anajua ni kanini? Ni kanini?
Kwa ajili ya walemavu.
Naam?
Kwa ajili ya walemavu.
Kwa ajili ya walemavu ambao wanatumia gari la gurudumu. Najua wengine saa hii ndio wamejua. Tunawajali hata hao ambao ni wana udhaifu, hata kama hawajafika tunajua wanakuja. Tumeandaa njia yao. Ndio unaona tukiomba tunasema waje, maana tayari tumejenga nyumba ya Mungu tukiwa na mawazo yao. Wakija na kagari kama magurudumu, hawatakuja kunyanyuliwa pale eti ndio wapandishwe zile ngazi. Wenyewe watasukuma kagari kao waingie mpaka ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo wakati tunaposherehekea tunaangalia mambo ambayo Bwana ametufanyia kutoka awali, mambo Mungu ametutimizia. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tukitafuta uwanja huu, tulikuwa tumepata mahali pale, tulikuwa tunaona eneo pale pa Mzee Manota, maeneo hayo, lakini wenyewe wakawa wako mbali, wako Mbeya. Na kama wiki mbili hivi tumetoka Nairobi kuja kutafuta eneo, tunangoja wale watujibu, lakini mwishowe wakatuambia wamekosa kuelewana mandugu wao, hawatatupangisha eneo lao. Tukavunjika moyo sana na mke wangu, lakini tukasema tutaendelea kutafuta. Tukatoka hapa tukaenda eneo linaitwa Buhongwa, tukazunguka maeneo ya Buhongwa. Kanisa hili lingekuwa Buhongwa, tukakosa eneo. Tukatoka hapo tukaenda Kisesa, tukapata eneo, lakini wakatuambia hili hatukondishi, hatupangishi, tunauza. Hela waliotaja kwetu ikawa ni nyingi mno, tukashindwa. Hili kanisa lingekuwa Kisesa. Tumeenda mpaka Igoma. Nakumbuka tukiongozwa na mtu kutupeleka katika ukumbi wa sinema, tukamwambia sisi hili ni ndogo kwetu. Akatupeleka mahali pengine, kulikuwa na mchungaji amejaribu kufanya ibada pale, imeshindikana. Tukamwambia hili limeshinda mchungaji mwenzetu, na sisi hatutaanza hapa. Mahali mwingine ya maana palikuwa pako pembeni sana, tukamwambia hatutaki. Hili kanisa lingekuwa Igoma. Tukasema turudi Buswelu. Tulipokuja Buswelu, wakati tunaangalia huku, tunaangalia huku, tulishuka mpaka kule msikitini. Yaani tulienda mkwingi tu sana. Mungu akatuleta mahali hapa. Na wakati tulipouliza mwenyewe yako wapi, tukaambiwa mtafuteni mtu fulani. Tulipompata yule mtu akatuambia namba yake ina mtu fulani. Tukaenda kwa yule mtu. Yule mtu akatuambia yeye namba yake ndiyo hii. Tulipopiga yule mwenyeji wetu, kumbe wanafahamiana na huyu mwenye eneo. Mara moja tukaenda mpaka kwake nyumbani. Walipokutana tu wakaangaliana hivi. Nakumbuka tukiingia kwa hiyo nyumba, mezani tulipata yule mama anasoma kitabu. Kile kitabu yule mwenyeji wetu alipokiangalia akamuuliza mama, hiki kitabu nasoma nani ameandika? Akasema sijui, mimi ni kitabu tu ninasoma na kipenda. Akamwambia huyu ni mwanangu ameandika kitabu. Hey, yaani unapenda vitabu vya mwanangu na mimi napenda, nataka eneo la kwako. Tukaongea, tukakubaliana, tukaja. Kwa nini tusimshukuru Mungu kwa ajili ya mambo kama hayo?
Tusherehekee Mungu kwa ajili ya mambo kama hayo. Tumeingia hapa tukakubalika, serikali za mtaa, viongozi wetu, kiongozi, mwenyekiti na wote ambao wanafanya pale wakatukubali, wakatupokea, majirani wakatupokea. Tunashukuru Mungu. Usherehe tunaangalia mahali tumetoka, tunaangalia yale Mungu ametutendea, na Mungu ametutendea mambo makubwa. Hatukuwa tunawajua, tumekutana na nyinyi hapa, hata mkiambiwa hawa wa Kenya hawa ni wanaabudu mashetani, si mnaambiwa hivyo? Si mnaambiwa watu ni waabudu shetani? Ai, ndugu yangu, si umekaa hapa siku gani uliona tukiinulia shetani mikono? Kuna siku umeona na mbona tumeweka madirisha wazi hivi? Si hata wapita njia wanatuangalia huku ndani. Wangeona tunatoa kafara za watu hapa tukimwaga damu. Maana hivi hao watu wanaoabudu mashetani wanatoa sadaka za watu. Sisi hatukuwa tunawajua, mmetujua, tumewajua, mmekuwa ndugu zangu, mmekuwa jamii yetu, tunajisikia katikati yenu. Yaani Mungu ametuleta tukawa pamoja. Kwa nini tusimshukuru Mungu kwa ajili ya hayo mambo ambayo ametenda? Naomba upite umshangilie Bwana. Sherehe ni kuangalia ni mambo gani Mungu ametufanyia, na hii hata kwa wanandoa, wale ambao wako katika ndoa inawafaa sana. Watu wanaanza wawili tu kama vile mimi na mke wangu. Ni jana mama, jana Jumamosi ya jana tarehe 7. Ai. Jana ndio tulikuwa tunasherehekea siku tulipopatana na huyu binti. Tunakumbuka miaka 28 tulikutana na tukaanza maisha jana tu. Jana tu. Ni vile imeingiana na hii sherehe. Na nafikiri mwaka mwingine tutanunua keki tutakatia hao watu. Tuwasherehekee pamoja na sisi. Yaani tunaangalia tulianza wawili, sasa Mungu ametuongeza. Tuna watoto, tuna maisha, sasa tunaendelea katika umri na Mungu ametulinda. Kwa nini tusisherehekee mambo ambayo Mungu ametutendea? Ndugu yangu, ulianza hauna watoto, angalia sasa vile Mungu amekuongeza. Una kundi la mabinti na wavulana. Si hilo ni la kumshukuru Mungu? Sherehe ni kuangalia ni mambo gani Mungu ametutendea huku. Tukishasherehekea hayo, sasa tukiwa hapa tutapata nguvu za kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mbele. Hebu tuangalie katika Exodus, katika Kutoka 3 mstari, kutoka Exodus 13 mstari wa 3. Kutoka 13 mstari wa 3. Umefika pale? Basi tunaweza soma 13 mstari wa 3. Haya basi, tusome 1 2 3. Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake. Na nini? Na usiliwe mkoto uliochachwa. Kumbukeni, mimi niko tu pale. Kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake. Yaani hao watu walikuwa chini ya utumwa wa Farao, walikuwa chini ya utawala wa mabwana wa Misri. Waliwatumikisha, waliwatesa, waliwaonea. Sasa Mungu amewatoa. Musa anawaambia mkumbuke. Haleluya. Mahali Mungu amewatoa kwa mkono ulio na nguvu, ili aweze kuwatoa muingie katika nchi yenu. Wakati Mungu amekutoa katika utumwa wa dhambi, usisahau ndugu yangu. Ndio unaona kila wakati unauliza umeokoka, uliokoka siku gani? Wengine wanakuambia hata sijui niliokoka siku gani. Mwambie anzie hapo. Maana kama haujui siku uliokoka, basi ni kama haujui siku ulizaliwa. Wokovu una siku ulianzia. Mimi nakumbuka tarehe 27 ilikuwa mwezi wa 3, miaka mingi tu imepita, ndio nilimpokea Bwana. Nakumbuka tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka Hapo nyuma kidogo, ninakumbuka hiyo siku nikampokea Bwana. Utaniambiaje ya kwamba haujui siku uliyozaliwa? Kumbukeni siku hii Bwana anayewatoa katika Misri, mtoke katika nyumba ya utumwa, na Bwana anawatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake. Mahali Mungu amekutoa haufai kusahau. Wajua ni kwa nini ukumbuke? Usipokumbuka mahali Mungu amekutoa, unaweza ukajipata mara nyingi unarejelea, maana haukumbuki ulitolewa. Kama haukumbuki kwamba Mungu alikutoa katika dhambi na umetolewa kwa uwezo wa mkono wake, usipokumbuka mara zote utajipata unarejelea rejelea, utajipata unarudia rudia, utajipata unaungana ungana na vile vitu. Ndiyo Paulo akasema, siwezi kujenga mahali nilipobomoa. Kile ambacho niliona hakifai siwezi kuendelea kukipepetea, maana ninakumbuka mahali nilipotolewa. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka mahali ulipotolewa ili uweze kujenga sasa kutoka mahali ulipo na uendelee kujenga maisha ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sherehe ni kuangalia yale Mungu ametutendea ya huko nyuma. Pili, sherehe inatukumbusha utoshelezi wa Mungu wetu. Inatukumbusha utoshelezi wa Mungu wetu. Hawa Waisraeli walitoka katika Misri, hawakuwa na chakula, hawakuwa na maji, lakini katika ile safari walipokosa chakula wakamuomba Mungu. Biblia inasema Bwana akawatumia ama akatuma chakula cha mbinguni. Biblia inaita aliwalisha kwa chakula cha malaika. Walipokuja, walipoamka asubuhi, walipata katika hema, yani kambi yao, kumenyesha chakula walikiita mana. Ile mana ni kwamba wenyewe hawakujua ni nini. Hata ndio ukipate jina mana, waliulizana hii ndio nini? Sasa jina mana linauliza ni nini hiki? Ni nini hiki? Maana waliamka wakapata chakula, wao wakaanza kula tu. Walikuwa kila siku wakiamka wanaokota wanakula, kila siku wakiamka wanaokota wanakula. Siku ya Jumamosi, kwa sababu Jumapili walikuwa wasiokote, kwa sababu ilikuwa sabato ya Bwana, waliambiwa waokote chakula cha siku mbili. Wakaokota wakala siku ya kwanza na siku ya pili kikiwa fresh, kikiwa sawa. Lakini siku zingine wakaambiwa msiokote cha siku mbili, muokote tu cha siku moja. Na wakiokota mtu akasaza, kikawa kimezidi siku moja, kikawa kinaharibika. Kwa hivyo walifuata amri ya Bwana. Kila siku wanachukua, wanaokota chakula cha kuwatosha. Kesho yake Mungu analeta hivyo hivyo. Lakini siku ya sita waliokota mara mbili kwa sababu ya siku ya saba, lakini Mungu akakitunza. Kwa hivyo hawa watu walitoka hawana chochote, lakini sasa Mungu amewalisha. Walipohitaji maji wakamulilia Musa, wakamwambia tunahitaji maji. Mungu aliambia, maana kulikuwa jangwa. Mungu aliangalia ile hali mbaya sana na kile ambacho wanakiona, wakasema Mungu alituleta katika jangwa hili ili tuangamie. Yaani waliona ukavu, waliona kukosa, waliona kukaukiwa, lakini Mungu akaangalia hiyo hali wanaona, akasema hii hali ndiyo msaada wenu utakaotoka. Akamwambia Musa, ongea na hili jiwe liweze kutoa maji. Hilo hilo jiwe katika hilo hilo jangwa, Mungu akaongea na Musa. Musa alipoliongelesha lile jiwe, lile jiwe likatoa maji, wakanywa jangwani. Kwa nini wasahau miujiza kama hiyo? Siku nyingine wakawa ndiyo maji yapo, lakini yamekuwa machungu, hayanyweki. Wakamlilia Mungu, kamwambia sasa tutaangamia kwa ajili ya kiu, maji haya hafai, ni machungu. Mungu akamwambia Musa, kata kijiti kiki, tumbukiza kwa haya maji, na maji yakapona.
Yaani Mungu aliwatosheleza, akawalisha mana, akawanywesha maji. Kuna kipindi walifika mahali wakachoka na mana, wakasema nani atatupatia nyama? Wakalia wanaomba nyama. Kumbe tunaomba vitu na Mungu anajibu. Wakasema nani atatupatia nyama? Musa mpaka akauliza, nani anaweza kulisha jamii yote kama hii? Mungu akawaambia, ninawalisha. Na sio tu siku moja, kasema sio siku mbili, anasema mwezi mzima, siku 30 nitawalisha kwa nyama. Akasema nitawalisha na nyinyi mtakula mpaka mkakikinai. Walikula nyama. Mungu alituma kware, waliletwa na upepo, wakaja katika kambi yao, wakala. Hawakutegemea na wala hawakujua namna wangepata ile nyama walioiomba, lakini kwa njia ya Mungu wakala kile walichokihitaji. Sema utoshelezi wa Mungu. Mungu akawalisha mana, Mungu akawanywesha maji, Mungu akawalisha na nyama, mana na maji. Mungu akawatosheleza. Hayo ndiyo mambo ambayo tunasherehekea. Hayo ndiyo mambo tunaangalia. Wakati tulipokuwa na uhitaji, Mungu alishughulika. Wakati tulipokuwa na mapungufu, tulipomlilia Bwana, Mungu alishughulika. Kwa nini tusipange ibada ya shukurani kwa Mungu wetu? We celebrate, tusherehekee kwamba Bwana alitulisha, kwamba Bwana alitunywesha, kwamba Bwana alikutana na tamaa tulipohitaji. Hayo ndiyo mambo tunayosherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, ni vizuri tunaambiwa tusherehekee matendo ya Mungu wetu. Tusherehekee matendo ya Mungu wetu. Katika Zaburi ya 103 ambayo tulisoma wote, Zaburi ya 103 mstari wa kwanza hadi ule wa 5, tulisoma tukasema hivi: E nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usiyasahau, usizisahau fadhili zake zote. Usizisahau fadhili zake zote. Umsherehekee Bwana na usisahau fadhili za Mungu. Anasema katika mstari wa 3, yeye Bwana ndiye anayekusamehe uovu wako wote. Bwana ndiye amekusamehe dhambi. Kuna mtu hapa anahisi kwamba amesamehewa dhambi. Bado unaishi kwa hukumu ama unasikia ni kama umesamehewa dhambi? Bado unahukumika ama unasikia kama umefunguliwa? Usisahau ya kwamba Mungu amekusamehe dhambi. Haijalishi ndugu yangu, kabla uje kwa Yesu ulikuwa mtu wa tabia gani. Haijalishi uovu ulioufanya huko. Haijalishi dhambi ambayo iliyokufunga. Wengine tuliitwa kalewa, maana pombe ndio ilikuwa chakula chetu. Wengine waliitwa majina kwa sababu ya yale matendo yao. Lakini Bwana tulipoitika mwito wa wokovu, Biblia inasema ametusamehe uovu wetu. Hata kama uliua, imagine Mungu amekusamehe. Haleluya. Najua kuna mengine tunafanya na watu wasijue. Kutokujua kwa watu haijasuluhisha kwa Mungu. Kwa hivyo kama nitasuluhishwa ni ile Bwana amesema hakuna hukumu ya adhabu kwa wale wamemkiri Kristo Yesu. Kwa hivyo kutojulikana na watu kwamba ulitenda hiyo dhambi sio kwamba uko salama. Usalama wako uko katika msamaha ambao unaupata katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ulipotubu, wakati ulipoungama, wakati ulipoingia ndani ya Kristo Yesu, hata sisi tusijue kwamba ulikuwa umefanya dhambi fulani, ulikuwa umefanya uovu fulani, lakini ulipomkiri Kristo Yesu, dhambi zako zikafutiliwa mbali. Sasa wewe usisahau mahali Bwana amekutoa. Anasema katika Warumi 8 mstari wa kwanza ya kwamba sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Kwa nini utakosaje kusherehekea kitu kama hicho? Ya kwamba ungeulizwa katika sheria ya Musa ilikuwa ukiua na wewe uliwe. Walisema uking'oa mtu jicho na lako nalo ling'olewe. Walikuwa ukimkata mtu kidole na Chako nacho king'olewe, kikatwe. Yaani ni kuwa tit for tat, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Lakini sasa umeingia ndani ya Yesu, uliua hautauliwa. Kwa sababu gani? Umeingia ndani ya Yesu, maovu yako yote yamefanya nini? Yamesamehewa. Hiyo ndiyo kitu tunafurahia ndugu zangu, kwamba tumesamehewa dhambi zetu, tunasherehekea hiyo. Pili, anasema anayekuponya magonjwa yako yote. Nikikumbuka mahali Bwana alinitoa mwaka nilipozaliwa, nilizaliwa mtoto ambaye ana afya ambayo ina mapungufu. Miaka 12 mfululizo mamangu alisumbuka na mimi, miaka 12 mpaka karibu kunikatia tamaa. Lakini wakati Bwana aliponitembelea nikapona, kwangu ilikuwa kama ndoto. Nikimwambia mama, leo sijagonjeka. Mtoto wa watu nilikuwa naanguka kifafa. Kamwambia sijaanguka kifafa leo. Wiki hii sijaanguka kifafa. Hey, wiki mbili sijaanguka kifafa. Ilikuwa kama ni ndoto. Tukaendelea hivyo, mwezi huu sijaanguka kifafa. Nasema miezi mitatu iliyopita sijaanguka kifafa. Kwa sababu gani? Mungu ameniponya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitasahauje? Nitakosaje kusherehekea uponyaji wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nitakosaje kusherehekea uponyaji wa Mungu? Na wewe hapa kuna mahali Mungu amekutoa. Kuna magonjwa Mungu amekuponya. Usikose kusherehekea. Hallelujah. Sherehekea uponyaji wa Mungu. Utamsherehekea Mungu mponyaji. Naye ukimsherehekea, wakati utakuwa katika magonjwa, utamkumbusha Mungu, kumbuka uliniponya. Kumbuka ulimponya mwanangu. Kumbuka ulimponya ndugu yangu. Kumbuka nilipokuwa naumwa uliniondolea magonjwa. Hata haya naomba uniponye. Lakini kama wewe ni wale wa kusema haidhuru, mganga wangu ni mashuhuri, haidhuru ni mganga wangu na dawa zake, ni vile ninakula vizuri. Wewe, kuna watu wanakula vizuri kukuliko na wako Bugando. Kuna watu ambao wana madaktari wazuri kuliko wa kwako, lakini wanaishi kwa madawa. Ni Mungu amekuondolea magonjwa. Ni Mungu amekuponya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba hapa tuwe watu wa tabia ya sherehe. Kanisa letu ni kanisa la sherehe. Utaona tukisherehekea mambo mengi sana. Tunasherehekea wakati mtoto anazaliwa. Tunasherehekea watoto wetu wakihitimu. Tunasherehekea wakati wenzetu wanafunga ndoa. Tunasherehekea watu wakijenga nyumba zao. Tunafurahi pamoja nao. Yaani hatunyamazii kitu ni kana kwamba Mungu hajafanya. Tunasherehekea kwa sababu Mungu ametenda. Hayo ndiyo yanatusukuma kupata mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapiga makofi, piga vizuri kama unamshangilia Bwana. Sherehe inaondoa ule moyo wa kunung'unika. Mtu asiyesherehekea moyo wake una manung'uniko. Oh, umewabariki wale tu, mbona mimi? Unafikiri kwa kulalamika kutakufungulia mlango? Hamna. Hamna. Afadhali hata useme Mungu nakushukuru umembariki huyu. Asante kwa vile umemfanyia. Asante kwa ajili ya baraka umeleta kwake. Asante kwa kumpatia watoto. Asante kwa kumbariki na ndoa. Asante kwa sababu ya ndoa yake, harusi yake. Ukimshukuru Mungu hivyo kwa sababu ya mwenzako, ya kwako inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwako imefanya nini? Lakini unaposema hao ni wao tu, wanajiona, wanajilinga, oh, nitabarikiwa waone, utabarikiwa siku gani? Si usherehekee kwanza kwa wale ambao wamebarikiwa, milango ipate kufunguka ya baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kwamba ni Mungu anayekuponya na hayo magonjwa. Anasema katika mstari wa 4, yeye Bwana ndiye anayekomboa uhai wako na kaburi, anakutia taji ya fadhili na rehema. Mungu anatukomboa na kaburi. Kuna watu tungezika mwaka jana. Kuna watu tungezikwa mwezi wa 6. Kuna watu tungeangamia. Juzi nilisafiri kwenda pale Sirari.
Na basi ambalo tulikuwa tunasafiri nalo, tukafika tukiingia mahali wanaita Kiabakari, kuna kamuinuko kidogo. Sasa tukishuka pale, wakati gari linashuka pale mbele, barabara imefunga, maana kuna daraja linatengenezwa. Kwa hivyo wamemwaga kifusi kwa barabara, kuna kamchepuko. Sasa tukiwa tunashuka, kati tu gari letu limeshika njia ya ule mteremko, likaferi breki na limejaa mpaka kusimamisha. Ijumaa ya wiki jana, sio hii ya jana, ile ya wiki jana. Tunashuka, basi limeferi breki, mbele barabara imefunga, kuna mchepuko. Sasa wakati tunaenda, dereva akijaribu kuingia kwa haka kwa mchepuko, lori la mafuta limefunga njia. Sasa ni twende tuligonge hili lori ya mafuta lilipuke, tuangamie wote. Tulipofika pale, Mungu akampatia dereva wetu hekima, akaielekeza kwa hiki kifusi ambacho kimefunga barabara. Ilipoenda tu ikagonga kile kifusi, ile impact ilikuwa kubwa, maana iliharibu radiator na vitu kadhaa hapo, lakini gari letu likasimama. Hatukugonga lile lori na wala gari halikuvingirika, ni marekebisho tu kidogo iliharibika. Sasa tukaletewa gari nyingine ya kutupeleka mbele. Kama sio Bwana tungeangamia hiyo siku. Huyo Bwana ndiye anayetuokoa na kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakosaje kumshangilia Bwana ambaye anakomboa uhai wetu na kaburi? Mtu wa Mungu, una mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Wakati ninaambia watu toeni, njooni mshuhudie, ni mambo kama hayo unasikia sasa nikishuhudia kwenu. Huendi kutafuta, na hakika kuna mambo Mungu amekutendea. Kuna mambo Mungu amekutendea. Hayo ambayo ametenda ndiyo tunayo yasherehekea. Mstari wa mwisho wa 5 anasema, Mungu ndiye anayeshibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Mungu anaurejesha, anaufanya upya uzee wako, anautia fadhili, anauvika utukufu, anaushibisha mema uzee wako. Hapa ninaombea ndugu zangu wazee ambao wana miaka, na sisi ambao tuko hapa tuna miaka, na hata wale ambao wanatufuata. Mungu atupe maisha marefu. Tunakataa kuwa na miaka ya mateso. Nakataa watu kupigwa na depression. Mimi ninakataa watu kuishi na madawa ya pressure. Wewe nyamaza tu. Wewe nyamaza tu. Ungesema amina kwamba pressure haitakuwa sehemu yako, maana Bwana ndiye anayekushibisha uzee wako mema. Si kwamba uishi mzee, lakini ni mzee ambaye mwili anaishi kwa madawa. Naomba Mungu akupe afya njema katika uzee wako. Mungu akupambe na afya njema na aweze kuisha ujana wako kama tai. Haleluya. Mbio ambazo ungezikimbia miaka ya 30, hata sasa uko na 50 na unaelekea 60, bado Bwana akupe nguvu za kukimbia. Hata wakati itakuwa 60 na 70, Bwana awe anarejesha ujana wako, unatiwa nguvu kama ya tai. Tutasherehekea hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sherehe ni kusherehekea hayo mambo ambayo Mungu ametenda na yale Mungu anatenda hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo nitamalizia nalo, tunasherehekea ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasherehekea ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu zinatuonyesha, ahadi ni kitu ambacho hakipo, lakini unaambiwa kipo hapa mbele. Yaani unaambiwa kwamba kuna mambo mazuri hapa mbele. Kuna njia, hata kama uko gizani hapa, hapa mbele kuna mwangaza. Hata kama hapa uko msituni, hapa mbele kuna barabara. Yaani unaahidiwa mambo yaliyoko mbele. Tunasherehekea hiyo ahadi kwa sababu tunajua ambaye anayeitoa ni nani. Mungu ndiye anayetoa hiyo ahadi. Moja, katika Kumbukumbu la Torati 31 Mstari wa 8 anasema ya kwamba mimi ndimi Mungu, sitakuacha na sitakupungukia. Hiyo ni ahadi ya Mungu ya kwamba yeye hatakuacha na wala hatakupungukia. Unaweza kuwa unajiona ni kama uko peke yako. Unaweza kuona ndugu zako wamekutenga. Unaweza kuwa umetelekezwa na mume wako, umetelekezwa na wazazi, umetelekezwa na jamaa zako, ndugu zako wamekuacha. Ninakwambia hivi, Bwana amesema yeye mwenyewe katika Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8 kwamba sitakuacha na wala sitakupungukia. Hawa ambao wamekuacha ni wanadamu. Tunaelewana ndugu zangu? Waliokuacha ni nani? Ni wanadamu. Mbona watoto naona hawajatulia? Waliokuacha ni wanadamu. Wao ambao waliokutelekeza ni wanadamu. Mungu yuko pamoja nao. Zaburi ya 23. Hebu tufungulie hiyo Zaburi. Tufungulie hiyo Zaburi 23. Haya, tusome hata iko kwa kichwa tu. Tutasoma tu kabla wafungue. Anasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu kwake. Katika malisho ya majani mabichi huniongoza, kando ya maji ya utulivu. Malisho anatuongoza, kando ya maji ya utulivu anatuongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Tuendelee. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Wakati unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, umeenda hospitalini, wamekuambia kitu ambacho kimekupatia kisuzu, yani umesikia kizunguzungu. Wamekwambia hapa mambo vile tunaona. Hata wakati wamekupatia ripoti ya kukuvunja moyo, wamekupatia ripoti ya kukwambia haiwezekani, umepata ripoti kwa mwenzako anakuambia uhusiano wetu na wewe umefika mwisho. Unakumbuka hii ya kwamba japokuwa niko katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Hawa ndio wameniacha, hawa ndio wamenitenga, lakini wewe, sema wewe uko pamoja nami. Ndugu yako ndiye amekuacha, lakini Mungu yuko pamoja nawe. Mwenzako ndiye amekuacha, lakini Mungu yuko pamoja nawe. Katika hilo bonde la uvuli wa mauti, Bwana yuko pamoja na wewe. Na ukweli ni huu, wakati Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa katika tanuri ya moto ya mfalme Nebukadreza, Bwana Mungu aliingia na wakasema, tulitupa watu wangapi? Mbona sasa tunaona wanne, na yule wanne anakaa kama mwana wa miungu. Kumbe yule wanaita mwana wa miungu ni Mungu, ni Bwana Yesu. Wakati walipowatupa katika ile tanuru ya moto, yule aliyesema sitakuacha na wala sitakupungukia, hata wakati alipotupwa katika tanuru ya moto, waliingia wote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja na akaingia pamoja nao. Mpendwa, haijalishi hali ambayo unapitia, haijalishi mateso ambayo unayokabiliana nayo, haijalishi ni vita gani zimekupata katika maisha, nikwambie hivi, yule ambaye aliyeahidi katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba sitakuacha na wala sitakupungukia, tanuru ya moto ikiwashwa tunaingia wote. Wakati wamekuacha, Bwana yuko pamoja nawe. Oh, najua wengi usiku mzima wanalala wakilia katika ule mto usiku mzima. Mtu analia, oh, ameniacha, ameniachia watoto. Usiku mzima wanalia, oh, amenitelekeza, anatembea tu huko huko kiholela. Nikwambie, hata wakati hao wameenda, Bwana yuko na wewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wengine wote wamekutenga, Bwana yuko nawe. Naomba ujitie moyo, naomba ujitie moyo, mfurahie Bwana kwa sababu hatakuacha. Haleluya. Usiogope kwa ajili ya mambo ya kesho. Bwana ambaye Amekuwa na wewe katika mambo ambayo umepitia, aliye na wewe mahali ulipo, hata mambo ya kesho anayashughulikia. Anayashughulikia. Eti unauliza itakuwaje? Ai, Mungu yule ambaye ameniongoza kutoka utoto wangu mpaka leo mahali nimefika, miaka yangu inayofuata ataniongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kusherehekea kwa sababu ni uaminifu Bwana. Ni mwaminifu Mungu wetu. Bwana asifiwe. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, tusome wote, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji mimi. Mstari unaofuata. Haleluya. Waandaa meza mbele yangu, na sio tu mbele yangu, anaandaa tena machoni ya nani? Wale ambao wanaokutesa, wale ambao wanaongea mabaya yako, wale ambao wamekuona haufai, wanakuona wewe ni mnyonge, wanakuona hauelewi mambo, kisomo chako sio cha kwao, mtaji wako sio kama wa kwao, biashara yako sio kama ya kwao. Huyo Mungu ahadi ya kesho anasema takuwa heri kwako. Isaya 3 mstari wa 10. Isaya 3 mstari wa 10 anasemaje? Isaya 3 mstari wa 10. Rikaramazianda. Ai, hili lazima tutalielewa. Isaya 3 mstari wa 10 anasemaje? Isaya 3 mstari wa 10. Mimi niko hapo kama nyie mmefika pale. Haya, tusome wote. Waambiwe nini wenye haki? Kwa sababu gani? Waambieni wenye haki, Bwana atawaandalia meza machoni pa watesi wao, nao watakula matunda ya kazi ya mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye haki watakula mema ya nchi. Umeniandalia meza machoni pa watesi wangu. Kwa sababu gani? Mimi ni mwenye haki. Sema mimi ni mwenye haki. Sema Bwana ameniandalia meza. Bwana ameniandalia meza machoni pa watesi. Mungu atakuandalia meza mbele ya hao ambao wanaokuonea. Mungu atakuandalia meza kwa hao ambao wanaongea vibaya kukuhusu. Mungu atakuandalia meza kwa hao ambao wanakudharau. Wataona kwa sababu gani wewe ni mwenye haki. Wanakudharau tu kwa sababu ya hizo tamaa tamaa walizo nazo ya mambo ya ulimwengu. Lakini wewe umemchagua Mungu, atakuandalia meza. Utakula mema ya nchi, utafurahia matunda ya kazi ya mikono yako. Umeniandalia meza. Turudi kwa mstari wetu. Umeniandalia meza machoni pangu, mbele yangu machoni pa watesi wangu. Tuko mstari wa ngapi sasa? Tumerudi, tuko kwa Zaburi 23. Msituzingue, muda hatuna, tumemaliza muda. Haya, tusome tu kwa Biblia zetu wale tunazo. Zaburi hiyo 23. Ule mstari unaofuata anasema, waniandalia meza machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu. Sema mafuta kichwani pangu. Kumbe watu wakati walipoona haufai ni kwa sababu ulikuwa umechakaa, ni kwa sababu ulikuwa hauna sura nzuri. Lakini wakati Bwana ameingia, anapoongea mambo yako ya kesho, anasema anakupaka mafuta kichwani pako. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Bwana Yesu asifiwe. Walikuacha ukiwa maskini, walikuacha ukiwa ombaomba, walikuacha ukiwa unakopakopa. Nikwambie nini? Biblia katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 inasema ya kwamba wewe hautakopa bali utakopesha mataifa mengi. Hiyo ni ahadi.
Makofi. Ahadi ya Mungu ni kwamba wewe sio mkopaji, lakini utakopesha mataifa mengi, kwa sababu Bwana amekupaka mafuta, ameweka ushindi katika maisha yako, amekuinua mahali ulikuwa mwombaji, sasa umekuwa mpaji. Mahali ulikuwa mkopaji, sasa umekuwa mkopeshaji. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wewe hautakopa. Deni sio sehemu yako. Haleluya. Na Mungu awalipie watu madeni. Mungu akusaidie. Wacha kufuatwa na watu kwa fujo, eti umeshindwa kulipa deni lao. Mungu akusaidie ulipe hilo deni. Maana mwito wa wenye haki ni kwamba utalipa. Wewe utakuwa mkopaji, mkopeshaji wala sio mkopaji. Bwana Yesu asifiwe. Umenitia mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Sasa akamalizia mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Sasa hizo ni ahadi kwamba wema na fadhili zitafanya nini? Zitanifuata. Huko kama ingekuwa ni ahadi ya mambo yaliyopita, angesema hakika wema na fadhili zimenifuata. Ama kama ni wakati huu angesema hakika wema na fadhili zinanifuata. Lakini kwa sababu ni ahadi, anasema hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Naomba useme pamoja nami, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Sema, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Na wewe fanya maamuzi, nitakaa katika nyumba ya Bwana milele.